Tutoke hapa kwenye mafuriko ambayo yamewasumbua Wakenya kweli kweli kwa wiki 2 sasa. Tuelekee masuala ya nje. Ziara ya waziri wa mambo ya nje Musalia Mudavadi mjini Moscow, Urusi, ilitarajiwa kuwa hatua muhimu ya kidiplomasia hasa kufuatia ongezeko la malalamishi kutoka kwa familia za Wakenya wanaodaiwa kudanganywa na kupelekwa katika vita vya Urusi na Ukraine. Na baada ya kukiri hadharani kuwa hakuna fidia kwa Wakenya waliojipeleka huko, NTV sasa imebaini kwa njia ya kipekee kuwa Wakenya waliokwama vitani Urusi wamekuwa wakituma barua pepe za dharura kwa ubalozi wa Kenya mjini Moscow ili wasaidiwe kurejea nyumbani. Ila hadi sasa barua hizo hazijajibiwa na kuzua maswali kuhusu uwajibikaji wa wizara hiyo. Hii hapa taarifa yake Ashley Atieno.
Siku ya Jumapili, Waziri Musalia Mudavadi aliwasili mjini Moscow kwa mazungumzo ya ngazi ya juu na wenzake wa masuala ya kigeni Sergei Lavrov, mazungumzo yaliyozipa familia za Wakenya matumaini mapya zikisubiri wanao waliokwama katika vita vya Urusi na Ukraine. Na siku moja tu baadaye, Machi 17, saa 5 na dakika 52 asubuhi, barua pepe iliwasilishwa katika ubalozi wa Kenya mjini Moscow. Mkenya mmoja sasa ndani ya ukungu wa vita akiomba msaada wa haraka. K si jina lake halisi, anasimulia safari ilivyoanza kwa matumaini na kuishia katika jinamizi.
We don't know how to terminate a contract sisi wenyewe tukiwa hapa. Ndio ukienda kwa komando mwambie unataka kuterminate contract na vita iko, unaona hawezi akakusikiza.
Na hayo yakijiri, serikali ya Kenya inasema kuwa wale walioko vitani waliingia kwa hiari, hakuna fidia.
The minister made reference to the fact that these were contractual obligations between those individuals and the Department of Defense or the people of Defense here.
Lakini msaada huo bado haujafika kwa wanaoishi kwa mtutu wa bunduki vitani.
Mtu kama mimi kibinafsi, mimi sitaki compensation yoyote, sitaki pesa yoyote ati nilipo juu nimeterminate contract. Mimi nataka tu nirudishwe nyumbani, juu niko kwa vita yenye hata hainihusu mimi.
Kwa mujibu wa serikali, jumla ya Wakenya 252 wametuma maombi ya dharura. Ni wananchi 44 pekee waliorejeshwa nyumbani hadi sasa. Na kufuatia safari yake nchini Urusi, ni Mkenya mmoja tu aliyerejeshwa.